Michezo Tanzania ni sekta ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikiendelea kuimarika, imekuwa ikiendelea kukua, na kama zilivyo sekta nyingine, kila sekta inakuwa na fursa zake, ina changamoto zake, lakini changamoto huwa tunazitumia kama sehemu ya kuzifanya na kuzigeuza ziwe fursa. Sasa kwa Tanzania, fursa hizi zipo nyingi sana kuzidi kuikuza hii tasnia yetu ama sekta hii ya michezo. Ya kwanza, tumejaliwa Tanzania na kizazi ambacho kwa mujibu wa takwimu zinazotoka kwenye sensa za nchi yetu kwamba Tanzania ina generation kubwa ama ina population kubwa ya vijana. Hiyo ni fursa ya kwanza, ni namna gani tutatumia uwepo wa vijana hawa wengi Tanzania katika sekta hii ya michezo na kuwageuza kuwa chachu ya kuchapuza michezo yetu izidi kuwa imara, lakini izidi kufika mbele. Kwa nini tunasema uwepo wa vijana? Tumeona katika miaka ya karibuni tumeweza na sisi kuanza ku-export talents kwenda nje. Tuna wachezaji kadhaa ambao wamekuwa wakicheza nchi tofauti, na bahati nzuri sio tu katika upande wa wanaume, lakini hata tumeanza kuona wasichana wetu wengi wakitoka Tanzania na kwenda kucheza nje ya nchi. Kwa mfano, tunaye ndugu yetu Clara Luvanga anacheza klabu ya Al Nassr, moja kati ya ligi ambayo inatajika sana duniani sasa hivi, Saudi Arabia. Wanapokuwa wanacheza nje kwetu, hii ni sehemu ya diasporas, lakini ni sehemu ya kuongeza pato la kiuchumi kwa nchi kutokana na sources hizi za fedha zinazotoka nje. Kwa hiyo vijana hawa tukiwatengenezea mazingira mazuri, tukawakuza katika misingi sahihi, ni fursa ya kwanza. Lakini fursa ya pili kubwa ambayo inaifanya hata hii ya kwanza ionekane imeanza kuwa na faida ni support kutoka kwa serikali yetu kuu ama kwa serikali zetu zote mbili za Tanzania, kwa maana ya Tanzania bara na Zanzibar. Tumeona na nadhani siku za hivi karibuni kuna picha zilitembea sana mitandaoni tukionyeshwa maendeleo ya ujenzi wa uwanja wa Arusha. Tumeona fursa ipo kwa sababu kuna mashindano yanakuja Tanzania 2027 ya AFCON, na kama Tanzania imetubidi tuwekeze kwenye miundombinu, eneo ambalo kwa kipindi kikubwa sana tumekuwa tukilisemea kwamba miundombinu yetu katika michezo bado sio rafiki. Ligi yetu kwa mfano, ligi ya mpira wa miguu ni ligi ya 6 ama ya 5 barani Afrika, lakini tunaiona nzuri zaidi ikichezwa Dar es Salaam. Ikitoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, tunaanza kupata mashaka kama kweli ni ligi ya 6. Sasa support kama hii ya serikali yetu kwenda kuwekeza kwenye miundombinu, lakini tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akihamasisha timu zetu zinaposhiriki michezo ya kimataifa ama washiriki wa michezo mingine ya kuogelea, ya riadha, wakifanikiwa, basi amekuwa ni sehemu ya hamasa yeye kama Rais wa Jamhuri. Ni nguzo kubwa sana ama ni opportunity kubwa ambayo inaendelea kukuza michezo yetu hapa Tanzania. Lakini la tatu ni fursa, lakini nayo ni changamoto, kuwepo kwa aina nyingi sana za michezo Tanzania. Ukizungumza nchi kama Marekani, inajulikana kwa mchezo gani, kila mmoja atasema ni basketball, ama inayofuatia ni American football na riadha. Ukiuliza Tanzania utakuta tuna michezo mingi sana. Football tupo, riadha tupo, basketball tunagusa, volleyball tunagusa, cricket wapo wanaocheza pia. Kwa tuna fursa za kutumia hii michezo yote kuwekeza na kuifanya iwe sehemu kubwa sana katika kukuza michezo yetu, lakini katika kukuza pato la kitaifa. Tumeona sasa hivi mataifa kadhaa yameanza kuwa yanafanya Fungua macho kutaka kuangalia Tanzania. Hapa kwa maana nataka kuzungumza opportunity nyingine iliyokuwepo ni ushirikiano wa kimataifa ama international partnerships. Inawezekana nisiliseme, lakini nimeshaanza kuona kampuni kubwa sana za kimataifa zikitaka kuzitumia timu zetu kuwa sehemu ya sponsors. Inaonyesha ni kwamba fursa zimeanza kufunguka na tunatakiwa tuwekeze zaidi, tuhamasishe professionalism, itazidi kuzileta hizi fursa. Kwa hiyo tulikuwa tu tuna wadhamini wetu wa ndani, sasa fursa nyingine imefunguka, international sponsorships na partnerships. Ni eneo ambalo litakuja kukuza, kuongeza kipato ama vipato vya club zetu, lakini timu nyingine ambazo zinashiriki katika michezo mingine ya kimataifa ama katika michezo Tanzania na nje ya Tanzania. Jana ama juzi kumezinduliwa ama kumetoka mwongozo wa rasmi kwamba mara hii Mapinduzi Cup haitashirikisha vilabu, lakini itakuwa inashirikisha timu za taifa. Kwa muono wangu ni kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, CHAN 2025 inafanyika Tanzania. Kwa vilabu hivi vinahitaji kuja kufamiliarize na mazingira, ama timu hizi zinahitaji kuja kufamiliarize na hali ya hewa, mazingira ya Tanzania. Lakini sababu ya pili ni kutumia fursa zetu za kiutalii Tanzania. Tanzania imebarikiwa kwenye utalii na tukiitumia vizuri tutaweza kuona timu kubwa zikija Tanzania kuanza kuweka camps, kuanza kuja kufanya recruitment ya wachezaji, lakini vivutio hivi vitahamasisha sasa wawekezaji waje kuwekeza katika miundombinu binafsi pia, kwa sababu watakuwa wanakuja timu tofauti. Nadhani tumekuwa tukizoea kuona timu ya ndugu yangu Farahani hapa ya Chelsea, sijui Manchester United and the likes zikitoka nje ya nchi yao kwenda kufanya pre-seasons. Kwa nini pre-season zao zisiwe Tanzania? Kwa nayo ni sehemu ya fursa ambayo ipo. Lakini fursa nyingine ambayo ipo na imekuwa kwa kasi kubwa sana, ambayo ni dalili za kwamba faida zimeanza kuonekana, ni digital media growth. Sasa hivi wengi mnaweza mkakubaliana na mimi, ukiacha kufuatilia michezo kwa maana ya mainstream media Azam TV, ndugu zetu hawa wa online media nao wamekuwa ni sehemu kubwa ya faida za ukuaji wa sekta hii ya michezo hapa Tanzania. Kwa hiyo nayo ni opportunity, ajira zimeongezeka kwa vijana, lakini upatikanaji wa habari umekuwa mkubwa zaidi ukilinganisha na huko nyuma. Mtakumbuka miaka ya huko nyuma ilikuwa miaka ya nyuma tulikuwa michezo tunaisikiliza tu kwenye redio, idhaa ya taifa. Lakini sasa hivi wazee wenyewe wanaita mpaka exclusive wanakuwa nazo. Mchezaji hajatangazwa na klabu, wao washamjua. Kocha hajatangazwa, wao wameshamtangaza. Kwa ni fursa hizo, na kuwepo kwa hizi media kunaongeza pato la vijana, kunaongeza pato la nchi kama nchi, na ukuaji wa ajira kama hizi una direct relationship kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi. Kwa hiyo kwa kifupi ni hizo ndio fursa ambazo zinapatikana katika kiwanda hiki cha michezo hapa Tanzania. Naomba kuwasilisha.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa kujibia swali lako kuhusiana na mchango wa private sectors katika kuhakikisha kwamba wanaiona fursa kwenye michezo. Sekta binafsi zinategemea sana na policy, kwa maana ya sera za nchi husika. Lazima kuwe na sera sahihi ili sekta binafsi ziweze kuweza kudhamini ama kuweka mchango wao mkubwa kwenye michezo. Kwa mfano, sheria ya Tanzania Kwenye hizi kampuni ambazo zinawekeza, kwa mfano kampuni za madini, sijui hospitali, kampuni mbalimbali ambazo zinawekeza ambazo ni sekta binafsi, kuna kitu kinaitwa CSR, Corporate Social Responsibility, kwamba kwa ninyi ambao mpo pale, hakikisheni eneo husika pale wana benefit na uwepo wenu. Hicho ni kitu kikubwa sana. Sasa sekta binafsi, ni kweli kuna sheria kuhusiana na CSR, lakini government wanaifuatilia to the maximum. Wanachokiingiza na wanachokitoa kwa jamii kinaendana? Lazima kuwe na correlation. Mfano, huwezi kuniambia mgodi unachimba madini Tanzania alafu inapeleka madawati shuleni. Madawati unaweza kupiga hesabu ya milioni 2, milioni 3. Unatengeneza millions of money, yani ugusi hata 1% ya faida ambazo kampuni zinatengeneza. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo linaweka maswali. Kwa hiyo cha kwanza, ili sekta binafsi ziwe na mchango mkubwa kwa jamii, inatakiwa kwanza serikali isimamie kwa usahihi. Sio ile kampuni iamue nini cha kufanya. Rather serikali iamue nini ile kampuni inapaswa kufanya. Kwa mfano nikupe mfano mwepesi sana wa Geita. Geita kuna ile Anglo Gold Mining, ile kampuni ambayo iko kule inawekeza, inachimba madini. Wale walienda kudhamini Geita Gold Club ambayo iko kule Geita, lakini wale wana uwanja ambao unajengwa kule, wanaujenga uwanja ule. Uwanja in a real sense hatukutegemea halmashauri ya Geita ipambane kuujenga. Rather kampuni ile ilitakiwa kufanya operation zaidi ya 90% ujenzi wa uwanja, kwa sababu kuna kitu ambacho wana benefit pale. Sasa imekuwa changamoto. Private sectors zipo, lakini ukishaita private sector binafsi, wapo kwa ajili ya ku raise profit, kwa maana ya profit oriented. CSR umemwekea, lakini yeye atakuja tu atakufanyia kawaida, kwa sababu ni kikawaida mfanyabiashara yeye yupo kwa ajili ya faida always. Kwa hiyo hawezi kuja kufanya kwa ukubwa huo. Kwa hiyo lazima tuende tuka review sheria kwamba tutazame opportunity ya sehemu husika. Sasa hivi tunazungumzia sports, Arafat amezungumza opportunity ambazo zinapatikana ni kubwa sana. Unapozungumzia sports sasa hivi Tanzania tunajenga uwanja Arusha ambao ni bilioni 125. Bajeti ya Wizara ya Michezo 2024-25 ni bilioni 225.3. Ule uwanja wa Arusha pekee unachukua bilioni 125. Sasa tunapozungumzia private sectors, ulikuwa unatarajia kuona kampuni ambazo zinachimba madini Mererani wanaenda kuinvest. Foreign investors ambao wapo huku wanawekeza kwetu, wanatengeneza profit, wanatakiwa wakawekeze. Ndio kitu ambacho mataifa yaliyoendelea kama China wanafanya, kwamba wewe ni private, nchi haiwezi kujengwa na serikali peke yake. Kwa hiyo ni lazima tuende tukareview. Kwa hiyo mchango wa private sectors ni mkubwa sana, lakini upo inactive, umelala kwa sababu policy zetu tuna CSR lakini hatusimamii kwa usahihi, lakini pia bado hatujatengeneza a proper plan kuhakikisha kwamba wanafanya. Pia wenyewe pia tuwapunguzie hizi issue za kodi pia, kwa sababu mtu yuko tayari kufanya miradi mbalimbali, lakini anaumia kwenye kodi. Kwa hiyo anafikiri ile faida ambayo anaipata ni kalelevate kwenye kodi ambayo kubalance mizani yangu ya kodi. Kwa hiyo kuhakikisha CSR inafanyika, lakini tuende tuka review issue zetu za kodi pia, ili hawa watu wafanye investment kubwa, kwa sababu akija yeye kuinvest kwenye michezo, maana yake unampush kwamba kodi iko ndogo, kwa hiyo anakuja kuletea fedha ambayo serikali ile ambayo walikuwa wanatumia kuinvest wao kwenye michezo anakuwa amekupunguzia. Na a very proper example ya China. China alikuwa na project yake ya mwaka 2050, rais alikuwa Hu Jintao.
Walikuwa wanahitaji kudominate soka la dunia mwaka 2050, yani project ya miaka 50 mbele. Wakaenda kwa wafanyabiashara hizi sekta binafsi kwamba ninyi ndo mnaweza kufanya hii project, kwa hiyo chukueni hizi timu alafu leteni wachezaji wengi kutokea nje wakubwa waje China kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapenda soka na kuvutia zaidi uwekezaji kwenye mpira. Mabilionea mbalimbali wakawekeza kwenye football, makampuni yote ya binafsi yakawekeza kwenye soka. Lakini China alikuja kufeli sehemu moja, ndo kama kwetu akumfuatilia mfanyabiashara. Mfanyabiashara yupo kwa ajili ya profit peke yake. Wakaweka mzigo mkubwa sana kwenye yale makampuni. Kilichokuja kutokea, makampuni yale yakawa yanachukua wachezaji kidogo, alafu mzigo wanaozungushia wanaenda kufanya biashara. Ndio maana kuna muda wa China wengi walikuwa wameenda Ulaya kununua timu, ikiwemo familia ya Steve Zhang. Zhang walinunua Inter Milan, Suning Group, lakini baadaye serikali ilivyoshtuka wakaanza kurejesha walichopoteza, ikawa too late. Kwa hiyo sekta binafsi zina mchango, lakini zinapaswa kufuatilia, na ndio maana Saudi Arabia serikali wamefanya kitu chepesi sana. Ukiwaona hawa kina Cristiano, hizi Al Nassr, Al Hilal, walichokifanya serikali ya Saudi Arabia, wametengeneza kitu kinaitwa Saudi Arabia Public Investment Fund, inaitwa Saudi PIF, mfuko wa jamii wa Saudi Arabia. Ndio wamechukua zile timu nne zote zinazofanya usajili, ni serikali imeweka mzigo pale. Kwa hiyo kuna njia nyingi, sekta binafsi kuna namna, lakini zinahitaji ufuatiliaji wa karibu. Wanaweza kufanya, lakini wanahitaji eye to eye kuwafuatilia, ambayo it takes time, na unaweza kukuta kwenye kuwafuatilia ukapoteza muda, mkagombana, mkapishana pia, na ukawafukuza investors wenyewe. Yeah.
Asante sana, nitarudi kwako.
Kabisa, nadhani hata utalii wenyewe kama utalii bado hatujautumia ipasavyo, kwa sababu utalii tunaozungumza na kuuza sisi ni ule ambao upo naturally ama ambao unajulikana. Kuna vivutio vingi zaidi vya kitalii Tanzania kama Tanzania hatujavitumia kukuza hii sekta ya utalii. Nitakupa mfano, nadhani wengi watakuwa wanajua, wanaofuatilia hizi tamthilia kwa mfano za kina, hasa hizi za Kituruki, ile ni aina ya kuiuza nchi. Unazileta tamthilia huku watu wanaona kilichokuweko Uturuki, na hata zile site ambazo wanafanyia yale maigizo zimekuwa ni sehemu ya vivutio vya utalii, watu kwenda kuvaa kama wanavyovaa, kupiga picha. Lakini sisi tuna utalii wa bahari Zanzibar, tuna utalii wa Kilimanjaro, mbuga, tumeishia hapo. Kwa hiyo utalii wa michezo nao ni eneo kubwa sana. Lakini kama nilivyotangulia kusema, ili utalii wa michezo uone thamani yake na uanze kuona ukija, ni lazima uwe na miundombinu. Uwekezaji ambao umeanza kufanywa sasa hivi kwenye miundombinu, matunda yake tutayaona pia ikichangia katika ukuaji huu wa utalii wa michezo. Nimezungumzia kiwanja cha Arusha kipya kinachojengwa, Benjamin Mkapa iko kwenye renovation, Amani Stadium uwanja wa kisasa mzuri, yet maboresho mengine yameanza kuondoa nyasi za bandia kuweka nyasi asili ili kuweza kupata international standard, ili tu kuvutia huu utalii wa michezo. Kuna uwanja mwingine sijui kama wengi wanajua unajengwa Kizimkazi, utavutia pia watu kuja kutumia utalii wa michezo hapa Tanzania. Kwa hiyo yes, hatukuutumia sana, lakini tulikuwa tuna sababu za kutoutumia sana huu utalii wa michezo, na tumerealize kwamba ili tuweze kufika huko, hatua ya kwanza ni kuwekeza kwenye miundombinu, jambo ambalo serikali zetu limeshaanza, na matunda mimi naamini ndani ya muda mfupi viwanja hivi vitakavyomalizika, tutaanza kuyaona. Lakini utalii wa michezo ni utalii mkubwa sana. Tuna historia hapa, Brazil walikuja hapa wakati wa maandalizi ya World Cup South Africa.
Tunaweza tukaona tena World Cup ikirudi Afrika, definitely hizi timu kubwa zitataka kuja kuweka kambi Afrika pia kuweza kufamiliarize na mazingira. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina fursa kubwa na nyingi sana tukizitumia vizuri.
Naam, asante. Narejea kwako Farhan.
Ona, lakini pia unajifunza. Mimi kwanza ni mshukuru sana Arafat, ni brother yangu. Mimi nakumbuka safari yangu ya kwanza nje ya nchi ni yeye alitumia tu message, Yanga alikwenda kucheza na Mamelodi. Akasema vipi unataka kwenda South? Kaambia yeye, basi haina shida, ngoja fanyie mchakato uweze kwenda. Tumia tiketi ya ndege kila kitu. Kwa mimi nilivyoenda South Africa na mimi nilienda kujifunza. Kuna vitu nilikuwa navisoma tu kuhusu South Africa, kwamba kuna fursa kubwa sana kwenye michezo lakini hatuitumii. Kwa hiyo nilivyoenda mimi, nilivyofika Johannesburg, pale kuna dabi kubwa sana, Soweto Derby, ambayo ni Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Mimi nilikuwa naisoma tu ile dabi kwenye mtandao. Sasa nikaja kugundua kwa nini Soweto Derby sold out yake. Yaani wakitangaza mechi, tarehe ya mechi wakishatangaza, kaka, baada ya muda tu utaambiwa sold out, yani ticket zimeisha. Nikawa nataka kujua ni kwa nini. Kwa hiyo nilipofika South Africa nikawa nimeenda mpaka kwenye kile kitongoji cha Soweto, mpaka pale nimefika. Kwa hiyo kuna jamaa tulikutana nao tunapiga story, nikawa namuuliza hivi, kwa nini dabi yenu mapema inajaa? Sasa walkthrough yake ndo nikaja kugundua kwamba okay, kumbe hata kwetu hizi Simba na Yanga inaweza kawa ni fursa kubwa sana. Yaani Arafat amezungumzia sports tourism na brother kule South ile wameichukua wameiweka kwenye package moja. Wizara ya Utalii ya South Africa wana brand inaitwa Brand South Africa. Inaitwa hivyo hivyo, Brand South Africa ni package. Wale wana sehemu kubwa sana za utalii kule Cape Town, milima ya Transvaal, Port Elizabeth, Robben Island alikofungwa Mandela. Kwa walichokifanya ni kitu chepesi. Dunia yote unayoiona, nipo hapo kwenye issue ya fursa. Dunia yote unayoiona kwenye michezo duniani, yani kwenye faida ya dunia, michezo ni 38%, takriban dola bilioni 91.8 za Kimarekani. Kwa hiyo kwenye sports tourism, football peke yake kwenye utalii wa michezo ni 38%. Kwa South wakagundua kuna fursa pale, wakachukua Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Yaani mtalii akiwa Ujerumani akiingia kwenye website za utalii za Afrika Kusini akifanya booking, akiingia kwenye brand South Africa inamwambia tuna mechi kubwa hapa, Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Kwa utakapokuja package yako wewe utakayolipia mojawapo ni tiketi za mechi ya kuitazama Orlando na Kaizer Chiefs. Kwenye package yake kuna jezi ya timu ya taifa ya Afrika Kusini na jezi mojawapo ya Orlando ama Kaizer Chiefs. Kwa hiyo mtalii anatoka Ulaya anaenda South Africa, ana uhakika wa kutembelea vivutio vya utalii, lakini ana opportunity ya kutazama mchezo pendwa wa mpira wa miguu, lakini pia rugby, kwa sababu wa South moja kati ya mchezo wao pendwa ambao wana mafanikio ni rugby, ranga. Kwa hiyo hivyo vyote vipo kwenye package, na ndio maana Soweto Derby ikitangazwa ni sold out, imejaa tena, wanacheza Soccer City, yani uwanja umejaa FNB. Kwa hiyo sasa fursa ipo kwenye michezo. Ukichukua ile ya South Africa, brother, asante sana, hiyo nilipopata ile safari nimejifunza hiyo kitu
Tunampongeza kwa kweli.
kiukweli. Sasa mimi nilivyorejea nikaona kwenye ukija sasa kwa Tanzania fursa zilizopo. Kariakoo Derby ni dabi ya 5 kwa ubora Afrika. Ligi yetu katika ligi 6 ipo. Simba na Yanga ni hot cake. Serikali sasa hivi katika package ya Visit Tanzania, tembelea Tanzania.
Chukua Simba na Yanga ziweke kama package. Kwamba bana, sikiliza, utakapokuja Tanzania miezi fulani utapata opportunity ya kutazama dabi yetu ya Kariakoo ambayo inawakilisha historia ya Tanzania. Lakini utakapokuja Tanzania utapata opportunity, kama unaenda Mwanza kutakuwa na mechi kati ya Young Africans na Pamba, utapata opportunity ya kuitazama. Kama unaenda Mbeya kutakuwa na mechi ya Simba na Tanzania Prisons, utapata nafasi ya kuitazama. Lakini kama utakuja miezi hii utakutana na dabi ya Kariakoo ama dabi ya Mzizima ama dabi ya Dar es Salaam. Si umeelewa vizuri? Maana yake unaitengeneza katika future hiyo. Watalii wengi, leading tourist destination Tanzania ni Zanzibar, wanaenda watu wengi sana. Zanzibar utakapokuja utapata opportunity, mechi hii ya Simba na Yanga itapigwa Amani, ama Azam na Yanga itapigwa Amani, ama Azam na Simba itapigwa Amani. Moja kati ya package yako ndio hii. Kwa hiyo pia kuna fursa kubwa sana kwenye sports, ambapo pia government wanapaswa kuingia. Hizi Simba na Yanga wameingia investors, yuko GSM, wapo, yuko Mohamed Dewji, kule yuko Bakhresa wa Azam. Lakini hizi timu zinapaswa kuzidi kuwa na muscles. Muscles hizi timu zote kubwa duniani zimetangazwa ama zimetambulishwa, baadhi ya nchi zinazitambua kama non-profit organization. Non-profit kwa maana ya kwamba hizi tusidai kodi, yani sijui mchezaji alipe sijui nini, sijui kocha, sijui kodi za hivi. No, tuwapunguzie baadhi ya mizigo ili waweze kusajili, wawe na timu kubwa ambazo zenyewe sasa zitakuwa zinaitangaza nchi. Tunaisifia Al Ahly hapa kila siku. Al Ahly ni timu kubwa. Al Ahly uwanja anaotumia amepewa na Wizara ya Ulinzi ya Misri, ule ni uwanja wao, wamewakodisha kwamba tumieni uwanja bure mpaka mtakapojenga uwanja wenu ambao serikali ya Misri wenyewe wameinvest pia katika ujenzi wa uwanja wa Al Ahly. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo zilizopo hasa kwenye football. Tukiweza kuzipush hizi brand zetu za Simba na Yanga, tutahit utalii, tutahit kijamii, tutahit karibia kila sehemu. Lakini pia fursa hizi zilizopo kwenye michezo, Arafat amezungumzia, lazima tuwe na mchezo pendwa. Mchezo upi ambao tunaenda kuupa nguvu? Hatuwezi kuwa taifa ambalo kila mchezo tupo, mbio tupo, sijui nini tupo, mdako tupo, rede tupo. It's okay kwa sababu ni taifa, kila mtu ana kitu chake, lakini lazima tuwe na sehemu ambapo tunawekeza. Tushaiona fursa kwenye football, lakini pia fursa kwenye riadha. Lazima tuwe na project kama nchi. Hizi ili fursa tuweze ku unlock hizi potentials, tuwe na project. Ukienda Kenya wana eneo linaitwa Rift Valley, bonde la Ufa pale ndo ambapo wametoka kina Eliud Kipchoge, wakina Mercy Wanjiru wametoka kule. Ukija Tanzania wanariadha wengi wako Manyara, Arusha, maeneo yenye baridi ndio yenye wanariadha wengi. Are we investing kule? Tunaenda kuinvest, tuna infrastructures kule, fursa zipo, lakini mimi nadhani Arafat amezungumza vingi, details nyingi, miundombinu hatuna, we don't invest. Lazima fursa zipo, lakini hatuwezi kuzi unlock kama kwanza hatuna miundombinu, hatuna uwekezaji, hivyo vitu haviwezi kuweza kuvi unlock. Lakini cha mwisho, ukizungumzia fursa hizi ambazo tunazisema kwenye michezo, tushawezi identify kwamba zipo nyingi, lakini sasa ni lazima kuwa na project. Yaani hizi fursa hatuwezi kuzipata kwa Tanzania hii bila project. Tuwe na project ambayo ita reflect kuweza ku unlock hizi fursa. Mfano Ujerumani. Ujerumani walikuwa na ndoto kubwa sana ya timu ya nchi yao kufanya vizuri kwenye football, kwamba jamani, tunahitaji kubeba World Cup, tunahitaji kombe la dunia, kwa sababu fursa zinazotokana na World Cup ni kubwa. Wajerumani wakaenda darasani kama hivi ambapo sisi tupo hapa.
Wakakutana kujadiliana kwamba tunafanyaje kwa ajili ya hiyo Ujerumani kuweza kuifanya irejee katika kilele cha dunia. Kuna mtu anaitwa Wolfgang Keller, yeye alitengeneza project akawaambia tupo mwaka 93 ila Ujerumani atabeba World Cup kuanzia 2010. Wapo mwaka 93, lakini wanakwambia miaka 17 mbele kule ndio nafikiri tunaweza tukabeba World Cup. Wolfgang Keller anawaambia wenzake akiwemo waziri kansela wa Ujerumani huko pale. Wakamwambia sawa, tuambie tunabebaje. Wolfgang akawaambia tutapitia downfall hapa, tutaanguka sana. 96 Ujerumani alifanya vibaya. I mean 96 alibeba Euro, 97 Dortmund anaenda finali Wembley. World Cup 2002 anapigwa finali. Timu zikaanza kushuka, timu zake zikadrop sana. Wale jamaa ndo ambao walikuja na cross breeding, wakagundua taifa la Ujerumani lina vijana wengi ambao hawawazi mpira. Wakaruhusu sera za uhamiaji, wakawachukua Waarabu wengi kutokea Uturuki. Alafu wakawaruhusu wahamiaji wengi katika eneo linaloitwa Ruhr region. Alafu wakatambua eneo potential la mpira. Yaani nchi zote duniani zina maeneo potential. Hapa tutapata wanariadha, hapa tutapata wanasoka. Kwa mfano Tanzania una Mwanza, una Kigoma, una Tanga, una Mbeya, una Morogoro, una Zanzibar. Proper areas ambao unapata wanasoka bila shida. Wenzetu wanaenda zile eneo ndo wanawekeza. Hapa tutapata wanariadha. Taifa hili limegawanyika. Yaani ukienda Moshi, Arusha, mwanamichezo footballer unamtafuta. Kwa wale waka identify yale maeneo wakawekeza. Ujerumani anakuja kuchukua World Cup 2014. Anatoka nusu finali 2010, 2014 anacheza World Cup. Kwa hiyo the main point ni kwamba fursa hizi zipo, lakini brother, hatuwezi kujadili fursa kwa sababu kama taifa bado. Leo hii tukiulizana sera ya taifa kwenye michezo, Arafat ni vice president wa Yanga, ukimwambia, ukimuuliza bana, una MOU ya kwamba Yanga kwenye soka la vijana mnatakiwa mfanye hivi, senior team mnatakiwa mfanye hivi, hawezi kuwa nayo. Ukienda Simba hawezi kuwa nayo, kwa sababu anayetengeneza philosophy, ideology ni TFF, anayekuwa implementer ni taifa. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo kila academy inacheza inavyotaka wao, hatuwezi. Lakini hatuwezi ku unlock hizi fursa kama mzigo hakuna. Tuna UMISETA, UMITASHUMTA, tunatusa kwa vyuo vikuu, lakini UMISETA mwalimu wa michezo ni yule ambaye ni shabiki wa Simba na Yanga na jezi ya Simba. Wakikuona mwalimu na jezi ya Simba au Yanga, wewe unafaa kuwa mwalimu wa michezo. Unaenda kuwa mwalimu wa michezo, unaenda kufundisha mtoto, huna ABCD, huna cheti cha ukocha, huna hata lese grassroots huna, UMISETA ama UMITASHUMTA. Sasa huyu mtoto huyu anakuwaje scout wa kujua huyu anafaa kwenda timu ya mkoa au timu ya kanda? Do you get the point? Hatuwezi kuwa na taifa ambalo riadha, yani mechi unaenda UMISETA UMITASHUMTA utacheka. Yaani watoto wadogo wanachezeshwa uwanja mita 100 kama ule taifa ule. Unajua viwanja vya kijijini. Mtoto wa shule ya msingi ukipitia grassroots hawezi kucheza mita 100. Utampa shida ya moyo, utampa maradhi ya miguu, utafanya si enjoy football, asipende mchezo. Lakini ukienda kwenye hizi TUSA, wanafunzi wa vyuo vikuu wanatwanga Dodoma, mwalimu katangaza test huko. Alafu anakuambia simekuja kucheza bana, hamna shida, nyie chezeni tu. Mkirudi test yangu iko pale pale. Huyu mwanamichezo tunamlose. Kwa hiyo kama taifa inabidi turudi kwenye drawing board. Yaani kuna vitu ambavyo ulikuwa ni mjadala mzuri sana, lakini nafikiri kama taifa tuna matatizo mengi kabla ya kufikia hizi fursa zilizopo. Naomba kuwasilisha.
Asante sana, umegusa upande wa changamoto na
Wakati anaongea kuna muda nilitamani nimkatishe niongezee. Mwaka juzi alikuja Pitso Mosimane hapa, tulimleta Pitso kwenye moja ya shughuli zetu.
Tumempeleka Gymkhana kwenye kliniki ile ya vijana, nilipata fursa ya kuzungumza naye Pitso, akaniambia baada ya yeye kutoka Afrika ya Kusini kwenda Egypt amejifunza tofauti kubwa sana ya Sub-Saharan Africa tunavyo uandaa mchezo wa mpira wa miguu, hasa kuandaa vijana wa baadaye na wenzetu kuanzia hapo Middle East kwenda Europe. Na moja kati ya kitu ambacho alijifunza ni kuna mitaala tofauti kwa mtoto wa miaka 3, 4, 5, 6, 7 mpaka kufika 18 kwenye namna unavyowafundisha mpira. Farhana amelisema utakwenda utakuta vijana unaambiwa academy wanapigishwa mita 100 dakika 90, na anayewafundisha hajawahi kusomea popote namna ya kutrain watoto wa umri mdogo. Kwa ni moja kati ya changamoto ambazo tunazo na nilikuwa nimeiainisha, ndio maana nilitamani nimkatishe ili niweze kuongezea hapo. Kwa tuna hiyo changamoto ya kwanza ya kuwa na watu sahihi, walimu sahihi kutusaidia kukuza vipaji. Ya pili ameitaja pia sera ya taifa ya michezo. Tumekuwa hatuna sera ya taifa. Tunataka nini kwenye michezo? Tunataka tufike wapi? Ndio maana timu ya taifa tunaiacha ikifika dakika za mwisho zile inakaribia kuqualify, kama kamati ya kuhamasisha Stars ishinde. Kamati nayo inakuta sio watu ambao wako involved kwenye football on day to day pia. Kwa hiyo tunakuwa tunachanganya vitu vingine, kwa hiyo hatimaye huwa hatupati lile ambalo tunatamani tulipate, ama malengo yetu muda mwingine yanakuwa ya muda mfupi. Lakini changamoto nyingine ni ambayo nimesema tuna convert kwa fursa sasa hivi ni ufinyu ama uhaba wa miundombinu. Tulikuwa na hiyo changamoto, lakini at last tumeanza kuifanyia kazi na kuiboresha. Jengine kubwa ambalo linatusumbua ni udhamini ama fedha. Farhani amesema tena kwamba wenzetu Saudi Arabia wana mipango ya kuandaa World Cup 2030. Wameanza sasa hivi kupromote mpira wa Saudi Arabia kwa kutumia fedha nyingi sana na kuwekeza. Na sisi Tanzania mimi kuna phobia naita, tuna phobia ya kwamba mdhamini mmoja akidhamini aidha Simba au Yanga, ili aweze kusurvive sokoni lazima adhamini zote kwa pamoja. Sasa anaweza akafanya hivyo, lakini ikawa isisaidie, kwa sababu kama alikuwa na mzigo mkubwa inabidi aukate mara mbili, apeleke nusu huku apeleke nusu kwingine, jambo ambalo linavinyima fursa vilabu hivi kuweza kuwa na muscles kubwa za kuweza kushindana Afrika, kushindana na hawa wapinzani wetu ama nchi nyingine ambazo sisi kama Tanzania tumekuwa tukishindana. Tumejaribu sisi hizi timu kubwa tumeona kwamba impact yake sio negative sana kama watu wanavyo promote ionekane. Yanga tuna mdhamini tofauti kwa maana ya main sponsor, na kina Farahani nao wana mdhamini wao tofauti kwa maana ya main sponsor. Lakini tuna changamoto nyingine ya vipaji hivi huwa vinaibuka halafu aidha vinaishia katikati ama wakati vinaendelea vizuri wenzetu wanaviteka. Qatar wakati wanataka kuandaa hii World Cup iliyoisha walikuwa na project. Farahani amesema hatuna project kama nchi. Qatar walikuwa na project nao, walizunguka nchi nyingi sana kuchukua vijana wadogo na kuanza kuwakuza na kuwaingiza kwenye system zao mapema ili kuweza kujenga timu yao ya taifa.
The other joke ni wakati France wanacheza kwenye mashindano haya ya kimataifa huwa tunasema, "Is it France or Africa?" Kwa sababu yani Waafrika wengi wanachezea France kwa sababu ya hizo policy zao za assimilation ama naturalization, ili kuweza kuvitumia hivi vipaji. Wanaanzia kwetu, hawafiki juu, wanaweza kuondoka ama kwa tunabidi tuwe na mifumo ya kuidentify hizi talents. Yes, tumeanza sasa hivi Tanga na Kigamboni, lakini Tanzania ni kubwa, inabidi tuwekeze zaidi hapo kwenye kuidentify hizo talents na kuweza kufika mbali. Lakini changamoto nyingine tumekuwa na kile ambacho nimekisema, zimamoto nyingi sana, na tuko very inconsistent kwenye nini tunataka kwenye michezo. Lazima tuje na hiyo policy ya nchi ya michezo, tujijue hasa tunataka nini na kuachieve kitu gani. Tuna AFCON 2027, tunakwenda kushiriki, tunakwenda kuwa na malengo kwamba tufike hatua gani. Kwa lazima tujipange na tusiwe tu tunaibuka halafu baadaye tunapotea. Makocha nimeshalizungumzia, na hayo nadhani ndio changamoto kubwa ambazo zimekuwa zikitukabili sisi Tanzania.
Asante sana, narudi GF Track.
Haiba na michezo, kwa maana sports and personality. Ilikuwa kama na dakika 40 tu always kipindi kimoja ambacho wanafunzi wanaambiwa tu dakika hizi 40 za haiba na michezo, nendeni nje mkacheze. Basi vijana wanaenda nje, wanarukaruka, wanarudi, kengele imepiga, wanarudi darasani ama wanaenda nyumbani. Lakini haiba na michezo ni somo ambalo kubwa sana ambalo wanafunzi walipaswa kufundishwa kwa usahihi. Ukienda vyuoni, kuna vyuo vichache sana vinavyofundisha michezo kama taaluma. Mfano ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam wana haiba na michezo, wana sports science and physical education. Vyuo vichache sana vina hiyo kozi ya michezo, ambao hawa ndo wanatakiwa kuwa practitioners, ambao ndo wanapaswa kurudi huko mashuleni kuwa walimu ambao kufundisha hii sports and personality kuweza kufika sehemu kubwa. Kwa hiyo cha kwanza ni elimu. Tuna changamoto kwenye mfumo wetu wa elimu. 90% ya vijana wenye umri chini ya miaka 18 wanashinda shuleni na walimu. Kwa hiyo kama hatuwezi kuimpart elimu ya michezo kwa mtoto, akiwa mkubwa hatoweza kuhoji, hawezi kujaji chochote. Na tuna shida ya integration kati ya michezo na darasa au michezo na elimu. Tuna shida kubwa sana. Mzazi akimwona mwanaye anapenda sana kucheza, anamtafsiri kama mjinga. Atamwambia nioneshe nani aliyefanikiwa kwenye mpira hapa mtaani kwako. Hiyo ni shida kubwa sana. Kwa hiyo tuna changamoto ya kwanza kwa sasa hivi tulionayo ni integration ya elimu na michezo. Yaani inaonekana michezo inaathiri elimu na elimu inaathiri michezo. Lazima integration iwepo. Mfano huwa napenda sana kuangalia Barcelona wanachokifanya. Barca mfano ama academies za Ulaya wanachukua watoto wakiwa na miaka 4, 5, wadogo sana. Lakini huwezi amini, yupo academy ya mpira lakini 60% ni darasani. Asubuhi wataamka, ratiba ya mtoto wa Barcelona wa timu ya vijana, akiamka ni kusali, akitoka ni mazoezi, akitoka mazoezini ni darasani masaa 6. Darasani masaa 6. Akitoka kwenye yale masaa 6 watakula, watalala, ataamka jioni mazoezini. Akitoka mazoezini ataenda darasani preparation, wanaita prepo. Akitoka atarudi kulala. Integration. Kwa hata sisi nafikiri tuna uwezo wa kuintegrate. Kwanza tu integrate michezo na elimu.
Tusione shida, yani mtoto wangu akiwa anataka football nisitafsiri moja kwa moja atashindwa darasani. No, mtoto anaweza akaenda shuleni akasoma mpaka saa 8, saa 9, saa 10, akarudi akajiandaa, akaenda kucheza, akaenda academy, akaenda wapi, akacheza. Anapata elimu ya darasani, lakini pia michezo anapata kitu kwenye proper academies. Hiyo ni sehemu ambayo ni kubwa sana. Tunafeli, integration imekuwa ni mbovu, yani kati ya darasa na uwanja. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini mbaya zaidi pia, dunia sasa hivi michezo imekuwa fursa kubwa, na tunategemea tumuandae mtoto akiwa umri mdogo, lakini ndo hao watoto ambao sasa hivi wanasoma mpaka saa 11 jioni, saa 12. Hatuna miundombinu ya viwanja vyenye taa, si ndio? Kwa mtoto akishafika saa 12 Jumatatu mpaka Ijumaa, na siku hizi mpaka Jumamosi wanaenda shule, maanake huyu atamaliza wiki nzima hajatwanga mpira, hajacheza basket, hajakimbia, tunakuwa naye tu darasani. Kisikia simulizi zake, anatoka Mbagala saa 10 aenda kulala Uhuru pale. Yaani Simba yeye alikuwa anakaa Mbagala, Simba anafanya mazoezi uwanja wa Uhuru. Kwa anatoka kule saa 10, kaka yake anamwamsha yule Mohamed. Saa 11 akafika Uhuru, analala pale kwenye ngazi zile. Saa 12, saa 1 Simba ndo amefika mazoezini, anamwamsha. Wewe bana amka, anaanza mazoezi. Kwa hiyo yoyote Tanzania umemwona amepambana kwenye football ni star, nchi haikumwandaa, hakuna aliyeandaliwa hapa na nchi. Wamepambana, sacrifice. Kwa sasa turudi tufanye integration ya michezo na elimu. Hizi shule zetu ziwe na viwanja. Sasa hivi zunguka hapa hata Dar es Salaam mfano, shule ngapi zina viwanja? Sheni chache. Kwa hiyo tu integrate alafu tutengeneze. Ni fursa kubwa lakini tumeibana. Lakini pia changamoto nyingine ambayo inasumbua kwa kiasi kikubwa sana ni hawa wawekezaji. We don't encourage investors kwenye michezo. Hatuwalindi wawekezaji, hatuwa encourage wawekezaji kuja kwenye hii michezo kuhakikisha kwamba wanaenda. Nikuulize swali, ni mwaka wangapi tangu Mohamed Dewji anaitaka Simba? Sasa hivi ni mwaka wangapi? Mwaka wa 5 nadhani 6. Yaani ukienda utasikia mchakato upo FCC. Ukirudi mchakato upo Rita. Yule mkurugenzi alihamishwa. Hapa tufanye hivi. Huyo ni investor ambaye anataka kuwekeza kwenye football. Yaani unazungushwa tu, yani unazungushwa tu, upewi actual details. Hata Yanga wanafanya mchakato wa mabadiliko. Lakini I know and I'm sure utakapofika wakati sasa kwamba sasa jamani twende kwenye ile issue ya share tupasue, itakuwa hivyo hivyo tena. Huo pale, twende pale, huku hiki hapa kikuwa akikukaa sana. Wawekezaji pia hatuwa encourage, tunawa discourage. Ukitazama Simba na Yanga ni fursa kubwa sana. Zimekaa kwa wanachama kwa muda mrefu, lakini they don't move. Our move kwa sababu nchi yetu hii ni maskini bado. Ni developing country ambayo michezo ni gharama kubwa sana. Ukitazama model ya Al Ahly, mtoto mdogo kadi yake ya wanachama kwa mwaka analipa 104,000. 104,000 mtoto mdogo, yani miaka 0 mpaka 7 mpaka 12 analipa 104,000. Mtoto anayelipa kadi ya wanachama 104,000 Al Ahly Misri, akija Tanzania analipa watu wazima na walipia watano ama watatu. Kwa 30,000 anawalipia watu watatu. Lakini Al Ahly yani 30,000 huku Simba anatangaza kadi sio Yanga 30,000, Al Ahly 30,000 upati kadi. Sio, umeelewa? Ile ni klabu ya wanachama lakini investment yake ni kubwa. Wana package ya kadi ya wanachama ada mpaka milioni 100 wanayo. Ukienda Real Madrid, investment walioifanya massive.
Karibu, karibu.
Hapo Al Ahly tulibahatika kwenda wakati tunataka na sisi kujifunza model yao. Wana wanachama 1,500 ambao wanalipa $40,000 a year, which is around 100 million, 40 per person, which is around $100 million from just watu 1,500.
40 per person.
We are struggling hapa na shilingi 24,000 both clubs. Watu wetu wanataka furaha na mafanikio yaje tu bila ya wao kuinvest. Kwa hiyo anachokisema Farhan nilitaka kuemphasize kwa mfano hai na halisi ambao mimi pia nimeushuhudia. Tulijaribu sisi kuintroduce tunaita black card, hakuna turnover nzuri. Kwa hiyo tunatamani tuone hizi fursa, as much as tunasema hatuna sera, hatuna mipango kama nchi, lakini sisi kama wananchi nao tunafanya part gani kwenye hili?
Mashabiki tunao wengi sana, na tunapokuwa na hizi dabi, Farhani tutarudi kwako. Tunapokuwa na hizi dabi, kwa mfano unaweza kuona dabi ya Kariakoo inajaza sana,
Hao ni washangiliaji.
ni washangiliaji, si mashabiki.
Tanzania haina mashabiki, ina washangiliaji.
Swali langu lilikuwa hapa, changamoto yetu ni nini? Na audience tunapoendelea mpaka tutakapomaliza pia nitakuja kuwaruhusu, tusione tumewasahau. Changamoto yetu inakuwa ni nini? Tumalize na Arafat then tutarudi kwako Farhan.
Changamoto ndio hiyo. Farhan amesema tuna washangiliaji. Tuna watu ambao wanasema tena tunapenda kuziona timu zetu zinafika mbali, lakini kuwa sehemu ya mafanikio huwa hatutaki. Na hata ukiona hii michakato ya mabadiliko, tunawatania wenzetu hawa kwamba wameuza timu kwa bilioni 20. Sote ukikaa nje unaamini kwamba sio thamani yake, lakini ukienda kwenye technicalities, thamani inakuwa derived na nini, utakuta ndio thamani iliyokuwepo kwa sasa. Na ndio maana sisi Yanga tukasema sisi will take a different approach to onboard wanachama, kwa sababu ndio thamani. Atakapokuja mtu kutaka kuinunua, tunamuonesha kwamba these are our future cash flows. Cash flows kutoka kwa wanachama tu zina 60 billion. Say tunazi discount by 10%, tayari una 54 billion. Mtu unamwambia kwamba hii ndio thamani yangu kutoka kwa wanachama tu, sijamwekea value za wachezaji wangu, sijamwekea mikataba yangu. Lakini wanachama pamoja na hamasa ambazo tumekuwa tukiwapa kwamba come on board, njooni. Kwa huu uwasili wetu wa hizi timu kwamba ni timu za watu, timu za wananchi, bado unatufanya tuone kwamba watu wachache ndio wanatakiwa waje kuziendesha na sio sote kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Ametoa mfano wa Al Ahly. Mimi bahati nzuri ni mshabiki wa Manchester United. I think I'm paying over £100 a year, zaidi ya shilingi 300,000 as a member. Na ikifika tu tarehe mosi June wanaanza ku distribute packages za members all over the world. Sasa kwetu bado watu hatujataka kuamka kuona kwamba members ndio ambao wanaendesha hizi club, pamoja na kwamba kuna investors wanakuja, lakini wanachama na mashabiki ndio ambao tumeona Sir Jim Ratcliffe wa Manchester amesema huwezi kuiangalia mechi ya Manchester chini ya kiwango ambacho mshabiki wa Fulham anaenda kuiangalia timu yake. Lazima thamani iwe tofauti. Na similar na hizi timu zetu kubwa, lazima thamani ya kuwa mwanachama ya hizi timu iwe tofauti na iwe juu tofauti na timu nyingine. Kwenda kushiriki quarter finals, finals za CAF Confederation ama Champions League ni very expensive, na bahati mbaya kwamba sponsors wako ni fixed contracts. Amekwambia kwa mwaka atakupa bilioni 3, it's bilioni 3. Wewe umekwenda finali, umekwenda wapi, utajua mwenyewe unakwendaje. Kwa hiyo wanachama, it's time na wao waamke, waone kwamba wana play part kubwa kwenye kukuza kiuchumi hizi timu.
Tutarudi kwako Farhan.
Yeah, no, those people wameinvest massive investment. Ukiingia hata sasa hivi hapa kwenye online store ya Al Ahly jezi yao ya juu ni zaidi ya 274,000 ya juu. Bukta ya Al Ahly ni zaidi ya 127,000 za Kitanzania. Kwa hiyo ukichukua juu na chini ni 300,000 na point, 300,000 kama na 50. Kwa hiyo hadi socks yao tu, socks yao nilikuwa naangalia ni 77,000 ya Kitanzania. Socks ambazo zipo pia zinauzwa. Sasa socks ya Al Ahly ni 77,000, bukta 125,000, jezi ya juu 240,000 na kitu, uchague mwenyewe. Kwa hiyo investment yao ni kubwa. Kwa hiyo kwetu sisi huku tukisema hizi timu zibaki huku kwa wanachama sana, haziwezi kwenda hizi Simba na Yanga. Ipo siku Mo atakaa ataona, bana, acha tu mimi niende. Ipo siku hawa kina GSM watakaa, acha niende. Timu zita struggle, atakuja tena mwingine, zimamoto zitaondoka. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tuna encourage investors wanakuwepo. Lakini kitu cha mwisho ambacho mimi kwangu naona ni challenge ambayo kiukweli kabisa imekuwa ni issue kubwa ama kitu ambacho kinaumiza sana kichwa ni kwamba bado hatujawahi kukaa sisi kwenye drawing board tutengeneze mradi, project ya muda mrefu, project ya muda mrefu for the future. Yani tuiwaze future kwamba kuna sehemu pale nataka tufike, pale sehemu tunafikaje? Kwa tunakosa hao watu ambao atakuja atamwambia bosi wake kwamba bana, kwa hapa vitu vilivyo, yani unamfesi waziri, unamwambia waziri, kwa hiki kitu ambacho kilipo hapo hakiwezekani. Sio, umenielewa? Mfano tulikuwa tunapeana story, kuna siku moja kiongozi mmoja akasema mchakato uliopo hapa ni kuelekea kombe la dunia 2030 no, bila kabla ya World Cup ya Saudia tunatakiwa tuende World Cup. Sio, unaelewa? Kwa unakaa unawaza kwamba World Cup hii kombe la dunia, hii kombe la dunia lazima twende. Lakini kuna watu wana plan. Mtu ana plan za miaka 10, 20, 30 mpaka plan ya miaka 50 anaiwaza ile World Cup. Tunaendaje pale World Cup? Si ndio? Kwa hiyo sisi tunakosa plan. Apatikane mtu awe mkweli, amwambie waziri ama amwambie viongozi, ama mtu anakaa mbele ya rais anamwambia mheshimiwa rais, kwa hapa ilivyo hapa nafikiri World Cup haiwezekani, tusubiri hata miaka 50 hivi tunaweza tukaenda. Kwa plani gani? Unarudi ubaoni kwamba hapa tutafanya hivi mheshimiwa, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutaenda. Ukweli ndo uwanja pekee wa kusimama ili tufike. Tusiwaze hizi zimamoto. Kwenye mchezo wowote ambao tunataka kuinvest, lazima tuwe wa kweli, tuwaambie financials ukweli ili tuweze kupiga hatua. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri hicho ndo kitu kikubwa zaidi, lakini tuwe bond kwenye hiyo kitu. Kwa hiyo lazima kwanza tuwe na wasomi wengi ambao wanatakiwa wakasome, warudi kwenye taifa lao, watuambie sasa, jamani, kwa hali ilivyo tunafanya hivi, hapa tunafanya hivi, tunafanya hivi. Angalie Rwanda, Rwanda moving, wanaenda wametengeneza arena kubwa sana ya michezo. Basketball Africa inafanyika pale kwao, wana uwanja Amahoro mzuri wa michezo, a proper one, a stunning scenery, unavutia kuutazama. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo lazima tuhakikishe kwamba tuna bond navyo. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto na tumezungumza changamoto, na nafikiri sasa kitu cha mwisho ni lazima tukae sasa tutengeneze sera, a proper plan. Tunataka tuinvest wapi, tunataka tufanye nini ili tuweze kufika. Mimi naamini talent haijawahi kuwa shida kwa Tanzania. Shida ni nini tunafanya ku explore, ku unlock his potentials ili tuweze kwenda.
Shida tunafanyaje? Tunapataje exposure? Tunafanyaje movement ya kwamba kuhakikisha vitu vinaenda? Hiyo ndio shida yetu kama nchi, na changamoto kubwa ni bado tunaishi chini ya dola moja. Sasa inabidi wawepo watu wengi ambao wakuona kwamba da, wewe unaweza ukafanya kitu, hebu nenda ukajifunze kitu. Nimekupa mfano mwepesi wa Arafat. Yeye alinipa tu opportunity kwa mdogo wangu, nenda. Nimeenda, mimi binafsi nimejifunza kitu. Kwa napatikana natakiwa wawepo watu wengine tena. Kwa bana, hebu dogo chukua tiketi ya ndege, nenda Barcelona kajifunze vitu, au wewe nenda sehemu fulani. Hivyo ndio vitu ambavyo wanatakiwa waende, kwa sababu hao akina Arafat era yao kwa sasa hivi wao washaingia kwenye sehemu ya maamuzi. Yaani sio mtu ambaye atakuja chini ajifunze. Wewe unapeleka wazo mezani kwamba wazo hili hapa, lakini wazo liwezi kupatikana kama nashinda Sinza, naenda kulala Ubungo, napiga story Vingunguti. Kwa hiyo tunakuwa mgando, yani hapa hapa ndani tunabaki na mawazo yetu. Lazima watu watoke. Vyuo vitoe wanafunzi, na hizi vyuo vina hela nyingi sana za wanafunzi. Peleka watu wakasome, wakajifunze vitu, wapate exposure, warudi. Nchi haiwezi kutengenezwa na viongozi wa kuteuliwa. Leo hii waziri hayupo, tumebadilisha waziri, yupo Kabudi. Kama Dr. Ndumbaro ndo alienda Urusi, manake anakuja mwingine anatakiwa naye aende, lakini anatakiwa wawepo watendaji. Tuwe na taifa ambalo tunapush watu ambao wanaweza wakaenda explore potentials tukaenda. Kwa nafikiri ndio hivyo vitu vya msingi.
Asante sana. Kabla sijarudi kwa panelist wote kuweza kutoa neno la
Lakini duniani kote kila nchi ina state clubs, klabu ambazo zinawakilisha taifa. Kwa Hispania ukienda utataja Barca, Real Madrid. Ukienda England, Manchester United, Liverpool. Ndio historia ya Waingereza. Zote zile zinaweza zikauzwa, wakachukua Waarabu, wakachukua nani, lakini sio United na Liverpool. Ndio historia ya Waingereza. Ukienda Misri, Zamalek, Al Ahly, South Africa Pirates na Kaizer Chiefs. Tanzania ni Simba na Yanga. Hizi ndio state clubs ambazo zinapaswa kuwepo kwa sababu ya historia. Kwa hiyo lazima tuendelee kuzipush ziwepo, tutakiwa tuziwe proper strategies. Lakini kwa ambao pia mmehudhuria, nafikiri swala la sports si swala la mtu mmoja. Ni lazima ujipush. Course zipo nyingi sasa hivi, unaweza ukaenda ukasoma online na vitu vikaenda. Ni expensive, lakini kama unataka kwenda kusoma utawala, unataka kusoma kuhusu uchumi, unataka kusoma kuhusu events kwenye sports, course zipo Young Craft University, FIFA. Arafat nafikiri ulisoma zile course za FIFA, yeah, umesoma management kwa FIFA. Mimi nimesoma utawala wa michezo, na brother alinilipia, unakumbuka, yeah, alinilipia brother, nilisoma, lakini ni expensive zile course. Lakini unapaswa kujipush usome kwa sababu zinakufungua, unaona vitu kwa picha kubwa. Kwa hiyo tuliopo tujitahidi tupitie, na opportunities kwenye hizi club zipo. Ukienda ukionyesha cheti chako umesomea kuhusu events hizi, sijui Yanga Day, Simba Day, sijui Azamka, sijui Singida Day, zinakuwa za kwako. Umesoma kuhusu utawala, hizi managers, soon FIFA watakuwa wanahitaji watu wenye qualifications. Kwa twendeni tupambane, fursa zipo kwenye sports. Kuna fedha za kutosha sana, kwa sababu ukiangalia kazi ambazo zingine unafanya, unaamka saa 11 alfajiri, unarudi nyumbani saa 4 usiku kwa mshahara wa 400,000, 500,000. Lakini kwenye sports huko watu wanapata hizo kwenye seminar tu, watu wanakula milioni 4, milioni 5. Kwa tutazame ni keki kubwa sana. Utaona hii AFCON inayokuja hapa, wageni ndo watakuja, ndo watachukua hizi fursa, hospitalities na nini. Wakenya wako mbali hapo, wako very vibrant kama hatutopambana, kwa sababu CAF watatangaza hivi vitu online, mwenye qualifications ataomba. Haitakuwa swala ni Mtanzania, swala ni kwamba una hivyo vigezo. Kwa tukomae miezi 6 mwaka unasoma unamaliza. And lastly mimi nafikiri tupambane kubadilisha mindset.
Tupambane kuhakikisha kwamba sports inaenda, sio swala la serikali peke yake, ni swala la watu wote. Nchi zote zilizoendelea ni kwamba mtu mmoja akaamua kufanya kwa ajili ya taifa. Ujerumani ni Wolfgang Keller, ni mchizi tu, akapambana akatengeneza. Ubelgiji wana mtu hichi generation ya kina Eden Hazard, generation ya kina Kevin De Bruyne, Thibaut Courtois, wakina Dries Mertens, wakina Lukaku wale. Alikuwa tu jamaa anaitwa Michael Sablon. Yeye alikaa alichora karatasi yake miaka ya 90 huko. Akapiga karatasi ya maana sana. Taifa lile sasa hivi lina benefit kwenye sports. Hata wewe una uwezo wa kufanya kwa kitu, mimi yoyote anaweza kafanya. Kwa hiyo mimi ni hayo tu.
Asante sana Farhan, tuende kwa kaka Arafat.
Asante sana. Na mimi kumalizia sitakuwa mbali na alichokisema Farhan, lakini nadhani kuna swali moja liliulizwa, tuna vipelekaji sasa hivi vilabu mpaka huko chini kwenye kwa watu. Efforts nadhani zipo na zinaendelea, na mwisho wa siku mimi narejea kusema kwamba ni willingness ya watu wenyewe. Viongozi ni wachache, wanaweza kuja na maono na wakatamani kipi kifanyike, lakini kama sisi kama wapenzi, mashabiki na wanachama wa timu hizi ama sekta hii ya michezo hatujashiriki kikamilifu, hatutaweza kufika mbali. Lakini ni jambo letu sote, tusiwe tu sehemu ya kupoint fingers. Wakati sisi tunaingia Yanga, kulikuwa kuna maneno mengi, vijana hawa wadogo hawana uzoefu, wataweza? Ni kwa sababu tulikuwa tuna phobia kwamba wanaotakiwa kuendesha michezo nchi hii ni sura zile zile ambazo tumezizoea. Maana yangu ni nini? Nilichotaka kusema ni kwamba generation yetu ndio ina nafasi ya kutengeneza future ya michezo hapa Tanzania. Amesema Farhan, tunakwenda AFCON 2027, wageni wawe wachache sana kwenye kushiriki katika maandalizi ya haya mashindano. Lakini hata sasa tuna mashindano yanaendelea ya kimataifa. Tuchukue mfano kwenye hizi ngazi za vilabu. Tanzania kama Tanzania tuna ma general coordinators wangapi? Probably ni mmoja, Baraka Kizuguto. Everywhere kwenye mechi za kimataifa anayekwenda nje kuiwakilisha Tanzania kama general coordinator ni mmoja. Sio vijana wengi, na wengi tunadhani labda kushiriki katika michezo ni labda kuwa kocha ama sijui uwe mtu wa media kwenye timu. Kuna fursa nyingi sana kwenye michezo. Ukiwa general coordinator you get to explore nchi tofauti zinavyo endesha tasnia hii ya michezo. Mimi nafanya diploma ya FIFA in clubs management. Inawezekana sija pick correctly, lakini most likely katika klasi yangu ninapokuwa na attend nahisi Mwafrika ni peke yangu. So you can imagine.
Hongera sana.
Asante. Sijazungumza Tanzania, nimesema Mwafrika katika hiyo intake yangu. Sasa Watanzania tuko wapi? Inabidi tu, yes, kama alivyosema Farhan, ni ghali kidogo na inahitaji muda, lakini ni worth kuinvest your time and resources kuweza kubadilika namna ya kuziangalia hizi fursa na hii tasnia. Ile kuendesha michezo kwa mazoea imeshatoka, kuendesha hizi club kwa mazoea imeshatoka, kwa sababu sasa hivi sekta ya michezo ni commercial. Kuna online courses za wanaita Barcelona Academy, wanatoa online courses nyingi hizo za social media, marketing, branding, analytics, analysis. Sio ndugu zangu wao utasikia wachambuzi, ukimuuliza kasomea wapi, hana. Unatakiwa uchambue, ututhibitishie kwamba una qualifications za kuchambua, sio unachambua kwa hisia Farhan. Kwa hiyo sisi ndio game changer vijana. Kuna opportunities nyingi sana kwenye leadership na management ya michezo, na Hakuna ambaye atakuwa mstari wa mbele kwenye kuleta mafanikio huko tunakotaka kwenda AFCON 2027, World Cup, kama sio sisi. Tukitoka sasa hivi tukaanza kuchukua kwamba hii ni opportunity na tujifunze, tuielewe inaendeshwaje, basi tutakuwa tunazungumza mada tofauti kwenye hii panel next time. Nawashukuru sana.
Asante sana.